Naitwa New Urembo K King of Piercing, mtaalamu wa kutoga kila sehemu. Bana, mimi niko pande za Sinza Mugabe hapa Dar es Salaam. Ninahusika na masuala ya kutoboa kila sehemu kwa mwili wa binadamu. So but nimekuwa ni mtu ambaye nafanya vizuri katika kufanya kazi zangu hizi. Leo nimeona niwaite kwa sababu ya kuweza kuintroduce ofisi yangu ambayo ni new office ambayo toka nimeanza sikuwahi kuintroduce yani ile rasmi, so but leo na introduce rasmi kwa ajili ya Watanzania na kwa wale ambao wanapenda urembo, wanawake wanaopenda urembo, wanaume wanaopenda urembo pia. So but mimi nafanya kazi za urembo, so but nahitaji support zao. Kwa hiyo ndio maana nimewaiteni ili kuweza kufikisha jambo langu kwenye mikono ya Watanzania waweze kunisupport kwa hiki ninachokifanya kama kijana. Tunatoga pua, masikio, kitovu, ulimi, chuchu, kifuani, sehemu za siri. Yani inategemea na mtu yote popote anapopataka. Vile vile tunatibu magonjwa ya mtu ambaye ametoboa mtaani, labda sehemu sio sahihi kwa mtu ambaye sio professional, alafu then ikatokea kitu kinachoitwa infection ambayo inaitwa bumps au keloids. So but huwa tunazikata au tunaziondoa katika kuzitibu kutumia dawa.
Kuna labda mastaa ambao umeshawahi kufanya nao kazi na ni akina nani?
Yani nimefanya nao wengi sana. So but namshukuru Mwenyezi Mungu. Wa kwanza kabisa alikuwa ni Queen Darleen, niita nyumbani kwake nikaenda kumtoboa yule mtoto wake.
Sehemu gani?
Kwake ilikuwa Mbezi Beach kule.
Yaani umemtoboa sehemu gani?
Masikio, mtoto wake B yule, wa kike yule.
Okay.
Kipindi amezaliwa, nakumbuka ilikuwa 2020. Alafu vile ilikuwa 2021 I mean. Lakini vile vile pia akaja Rosary, nini kama unamjua nini?
Wanei.
Yes. Vile vile akaja nanili, akaja Rayvanny, akaja Maka Voice kipindi kabla hata hajamtoa. Maka Voice alivyokuja kipindi wanakaribia kumtoa, so but alikuja kutoboa kwangu. Rayvanny pia alikuja kutoboa kwangu. Robi nani anaitwa na Robi Platinum sijui yule kwa driver wake yule. Yes, na yeye pia amemtoboa mimi. Wakina The Cutie, wakina Irene Uwoya, wasanii kibao tu ambao nimewatoboa, yani wengi sana. Wakina Young D, masikio.
Rayvanny? Okay, Rayvanny umemtoboa sehemu gani?
Yani pale unavyonaga ule unyama wake nimetoboa mimi.
Okay, Irene.
Irene Uwoya, lips pamoja na pua.
Lips pamoja na pua.
Yes.
Unachaji shilingi ngapi kutoboa?
Kutoboa bana, mimi bana, bei zangu zinaanzia cheap. Kuna ambazo zinaanzia 20,000 kwenda mpaka 100,000, 25,000, 35,000, yani inategemea na kipindi, kwa sababu mimi ofa niliyotoa kwa Watanzania, mimi natoboa for free. Yani manake hulipi gharama ya thamani ya New Urembo. Yani mimi ukija kwangu sikwambii kwamba mimi nakutoboa kiasi kadhaa, no. Yani wewe unanunua pini pamoja na dawa. Dawa ni kwa sababu ya kufanya upone. Siwezi kukutoboa alafu nisikupe matibabu ambayo, yani medicine ambayo itakusaidia. Kwa lazima upate dawa ya kwa ajili ya kufanyaje, ya kukausha kidonda. Kwa hiyo mimi bei zangu ni kutokana na kipindi unachonunua na dawa utakayoinunua, lakini kutoboa ni for free. Ulipii gloves, ulipii sindano, ulipia na kutoboa, ulipii vifaa, ulipia pini na dawa tu.
Kidonda kinapona baada ya siku ngapi?
I mean, yani huwa ni siku 7 kwa sababu kidonda cha binadamu yoyote kwa sababu na seli huwa kinapona siku 7.
Siku 7 eh?
Ambapo siku 7 tunakuwa tushaanza kuona matokeo ya mteja kwamba kinakauka kama anajihudumia vizuri, kwa sababu unavyomtoboa na yeye anahitaji pia aweze kutusaidia kwenye kujiuguza.
Okay, sasa ushawahi kutoboa mteja akapata matatizo asipone kidonda?
Da, haijawahi kutokea kwa sababu mimi kwenye maisha yangu yani nimekuwa ni mtu ambaye nawasaidia wengi wenye matatizo. Wanatoa mpaka Tazi, yani mpaka nje, mpaka Marekani. Mimi na kipindi changu wakifika usiku saa 4 na watibugi watu online walioko nje, Marekani, Kongo, wapi. Kama una kidonda ambacho naona ni kidogo, naweza kukisolve kwa kupitia online. Kwa hiyo vile vile watu wanatoka Zanzibar, kama jana ilikuwa jana ile nilikuwa kwenye marekebisho, lakini vile vile nimemhudumia mtu kutoka Zanzibar. Kuna watu wanatokaga mpaka sijui Masinyanga, mawapi, watu Makatavi, wapi, watu wanatoka sehemu mbali sana, Kongo, Burundi. Umeona kama nani Fiston Abdul Razak, kama unamjua yule mchezaji wa alikuwa wa Yanga.
Fiston.
Yes, mke wake mimi ndo yani namtoboaga vizuri, yani huyo ndo mtu ambaye anatoboa kwangu.
Okay. Kutoboa pua, kutoboa sikio, kutoboa kitovu na sehemu za siri najua bei tofauti.
Yes. Yes.
Umesema kuna 20,000 mpaka 100,000.
Na mpaka 100,000 mpaka 200,000.
100,000 ni wapi yenye thamani kubwa? Expensive ni ipi?
100,000 inatokana na pini. Maana yake pini zangu kuna ambazo yes.
Yaani no, ngoja nijibu swali langu, sijauliza hivyo.
Yes.
Expensive ni kutoboa sehemu ipi ya mwili?
Kwa mfano kitovu, umeona?
Ni shilingi ngapi?
Ni shilingi ambayo ni 70,000 kwa 100,000, kwa 150,000, kwa 200,000 ndio full stop.
Okay.
Lakini vile vile kwenye upande wa pua, ukichagua ukitaka kupata bei nzuri au pini nzuri huwa ni kuanzia 70,000 mpaka 100,000.
Ni pua.
Umeona? Lakini vile vile kwenye upande wa chuchu, I mean, ulimi ni kama kitovu, inaanzia 70 kuendelea. Nyusi ina gharama. Kwenye kidole pia watu wanatoboa kama urembo. Kuna mtu mwingine labda anataka kuweka kisauzi kwenye meno, pia tunaweka visauzi vile ambavyo kama ni madini kwenye meno, au vile vile pia vistoni kwenye meno.
Okay.
Kwa hiyo ukiona mtu amegharamia kitu kwa mfano kuanzia 100,000, maana yake ni kitovu, ulimi, sehemu za siri, sio sehemu moja, maana yake yani inategemea na sehemu zote tofauti tofauti ambayo kidogo ni ngumu kwenye utoboaji.
Ah, sio sehemu moja. Sehemu tofauti. Okay. Sawa. Tunataka kufahamu kitu moja. Mimi ninavyofahamu watu wanaotoboa pua, wanaochora tattoo waga wana changamoto sana kwenye mambo ya kifamilia, wake za watu, unajua zile.
Yes. Na kweli.
Yes. Mimi nataka kujua wewe, najua umekutana na changamoto nyingi sana, labda umetoboa mke mtu kaja kuletea varangati na nini.
Kweli sana. Yes.
Tusimulie scenario ilikuwaje?
Yes, iko hivi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Yani kipindi nafanya nilianzaga sana kufanya mtaani kama kuwafuata wateja walipo. Ile ilikuwa changamoto kwangu. Yani mtu mwingine kumfuata kwake unaweza kukuta labda umemfuata afu labda bwana wake anatokea. Ile huwa inakuwa ni issue sana kwa sababu huo msala usha kunikuta.
Ushakutana na msala Ilikuwaje tusimulie?
Ile ilikuwa sio poa. Nakumbuka kwanza ilikuwa ni 2020. Sababu 2020 mwishoni mwezi wa 11 ilikuwa ni maeneo ya gerezani huko, kama unaenda Konga sio Konga huko. Yes, kule. Nilienda kule bwana, mteja akaja alikuwa anataka kutoboa kitovu. Lakini sema alipokwenda kuniitia, yani sema nikamtoboe ni kwa bwana wake, yani akapangishiwa. Sasa msubiri ameondoka, mimi ndo nikaenda kutoboa. Sasa wakati mimi natoboa nasikia mlango unagongwa ndugu yangu, afu ilikuwa ni ndani. Da, kilichonikuta ilikuwa ni noma sana. Sema namshukuru Mwenyezi Mungu, nilijelezea sana, nikamuonesha kwa sababu mimi kazi yangu ilikuwa kitovu.
Ulikuwa unamtoboa sehemu gani?
Yes, ilikuwa shida.
Kwa mpaka kukuta umekishikilia vizuri.
Story ya Hasani hiyo.
Yaani da sio poa. Oya, kwa mwisho wa siku mimi nilichokifanya ni kwamba nilijaribu kumlekeza.
Alikuwa kavua nguo kabisa.
Ano, yani anavua anashusha. Kwa hiyo hawezi kuvua kabisa kuachia hivi mtupu. Kwa hiyo na wakati mwingine pia mtu
Inatosha hiyo.
Wewe kwa mfano ukimkuta mke wako anatobolewa vile utafanya?
lakini ni ngumu hiyo kudada deki.
Ulimalizana naye vipi?
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilimaliza naye ni kwamba alinielewa. Nilimuelekeza kwamba mimi bana kazi yangu naoifanya hii ni yani mimi najua ni professional, so but siwezi kufanya kitu chochote zaidi ya kutoboa. Na ndio maana umenikuta nimevaa na yeye kashusha tu kwenye chini ya kitovu. Kwa hiyo mimi kwenye kumhudumia mwanamke yoyote kwenye maisha yangu, hata kama ungekuwa umeshushwa duniani leo, sishutuki na chochote kwa sababu tayari kila siku nawatoboa wengi.
Okay, ulishawahi kutoboa mwanamke akakutongoza akakutaka?
Da, hiyo story ipo sana, tusio mara moja. Sasa unajua tena Dar es Salaam hapa mwanangu, ni kwamba mtu anaweza kaja hapa anahitaji kwanza hata muda mwingi mfanyie kitu free. Anakutongoza anataka kitu fulani, lakini mwisho wa siku wewe unatakiwa usimamie misimamo kwa sababu kumbuka tumetoka nyuma huko, tumeacha watu ambao wanatutegemea.
Wewe ushawahi kumtamani mwanamke? Wakati unatoboa?
Kumtamani hamna. Sija hata siku moja. Siwezi kwa sababu mimi kazi yangu naoifanya yani is a professional, kwa sababu ninachokifanya mimi nafanya kwa kuangalia kuwa nailinda vipi brand yangu na huduma yangu ni kama ya afya. Kwa hiyo inapotoboa mteja, yani nahakikisha kwamba siwezi kuweka hizo fikra kwenye hiki ninachokifanya.
Okay.
Ninachokifanya mimi ni kufanyia huduma uondoke tumalize.
Okay. Sawa, la kumalizia labda. Mambo labda ya watu wengine wanaweza kujuzi, umeona mambo ya massage yanapigwa marufuku na nini, unaweza kuona labda na huku ni nini, vipi vibali vyako vipi na serikali inaruhusu.
Yes. Yeah. Yes, watu walikuja kunikagua nakumbuka. Na ilikuwa TRA wale. Yes, I mean. Walikuja wakanikagua siku mimi nimetoka msikitini kwa ni Juma amenipigia simu nifika hapa nikawatembeza kweli. Nikamwambia mimi massage sifanyi. Marufuku mimi kwangu sifanyi massage. Sasa mimi hapa yani siwezi kufanya massage kwa sababu kwanza sio kitu kwanza mimi nakipenda. Mimi kazi yangu ni kutoboa. Yani kazi yangu kabisa ni kutoboa, yani mambo ya urembo, kuuza cheni, kutoboa, kuweka vistoni, massage siwezi kufanya maisha yangu. Kwa hivyo nikagua kaona kweli mimi sifanyi hivyo vitu, na kwa sababu mimi niko hapa masaa 24, so but ikawa tu fresh kwamba wakanielewa wakajua kwa mimi sifanyi hicho kitu.
Okay.
Yes.
Sawa, waambie kitu moja basi wateja wako.
Yani iko hivi. Mimi nashukuru sana jamani kwa kunishikeni mkono toka nikiwa bado yani niko mwenge napambana na maisha yangu. Nashukuru sana kwa Tanzania ambao wamekuwa wakinisupport na wale ambao wanisupport, kwa sababu pia mnanipa nguvu ya kunifanya mimi niitwe wenye urembo. Toka nimetoka kwenye hii hapa, hii ndio ilikuwa ndo ofisi yangu hii.
Hii bado ilikuwa ndo ofisi yangu mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo nakumbuka niko Mwenge, Mwenge kipindi hicho ndo inavunjwa 2019. Yes, so but hii ndio ilikuwa ndo ofisi yangu mpaka leo niko hapa kwenye huu mjengo. Yani leo na introduce ofisi yangu mpya ni kwa sababu ya nguvu zenu wa Tanzania mnanisupport, na wale ambao sio wa Tanzania wanatoka nje wote nawapenda sana, mnaotoka Kongo, Kenya, wapi Malawi, si sehemu yoyote mnaotoka. Ni kweli nashukuru sana. Endeleeni kunisupport hivyo hivyo kijana, kwa sababu sina uwezo wa kusema kwamba nikaibe. Mimi ni kijana mpambanaji, nafanya kitu kutokana na kazi yangu ambayo nimesomea. Kwa hiyo naombeni mnisupport wa Tanzania, naombeni mnisupport watu wote mlioko katika nchi za nchi, nchi za nchi. Umeona? Kwa hiyo ili tuweze kufanya kazi nzuri na niendelee kuwaletea kazi nzuri. Kiukweli mwaka 2010, mwaka 2024, yani huu mwaka 2024 unaokuja, kiukweli nitafanya vitu vizuri sana. Naenda kuwapa huduma iliyo bora, yani sijai kufanya. Yani hiyo inaitwa acha kazi ongee.